Umejuaje jina langu? Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Sala. Nimetokea kijiji cha mbali. Babangu ni mfalme.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Sawa mjumbe, nitafanya kama ulivyoniagiza kwangu. Sijazaliwa kushindwa, nimezaliwa kushinda, na nitaleta ushindi kwenye falme za majini. Hakuna mtu anayeniweza. Mimi ndo Adija, na nguvu mliopanda ndani yangu itakwenda kuzaa matunda. Nitarejesha ushindi kwenye kasri letu. Safiri mjumbe wetu, safiri, safiri, safiri,
Utawala wa duniani upo juu yangu,
safiri mjumbe wetu. Nenda kwenye bahari tulivu, nenda nyumbani kwenye falme za majini. Tutaonana tena. Habari yako Mwananyika?
Safi. Mavazi yako, muonekano wako, inaonekana sio wa kijiji hiki. Umejuaje jina langu? Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Sala. Nimetokea kijiji cha mbali. Babangu ni mfalme. Ana mali nyingi, ana kila kitu ninachokihitaji.
Unaitwa Sala? Yaani ni mrembo. Hivi haya mambo ya kifalme mpaka sasa hivi yapo? Jamani, unajua ni mzuri na mavazi yako ulivyovaa kabisa, unafaa kabisa kuwa huko kwenye ufalme.
Ndiyo. Babangu anatawala sasa miaka 35. Yupo kwenye kiti cha ufalme. Lakini kitu kimoja tu kinanitesa, upweke. Mimi sina rafiki. Nimekuja huku kutafuta rafiki, lakini nimeona wewe ndio unanifaa kwa rafiki yangu bora.
Kuwa rafiki yako? Mimi niko tayari.
Uko tayari kuwa rafiki yangu?
Ndio.
Tupinge. Nani anakata?
Kata wewe.
Vizuri. Mwananyika unaonekana una heshima sana, mwenye utulivu. Tumekuwa marafiki sasa. Ungependa nikupe zawadi?
Eh.
Haya ni manukato. Yanapatikana katika ardhi yetu tu. Manukato haya ni mazuri sana. Ni anapaka babangu. Leo unapaka manukato anayopaka babangu. Unajisikiaje?
Najisikia furaha. Unajua kupaka vitu vya kifalme lazima ufurahi. Yananukia vizuri. Kiukweli nimefurahi sana. Tena sana.
Wakati mwingine nitakuletea zawadi.
Nzuri sana. Kama nilivyokuambia, mimi ni mpweke, nahitaji rafiki kama wewe.
Sawa, kuwa rafiki na mimi lishapita hiyo.
Unaweza kuendelea na safari.
Masailo. Unajua nini? Siamini, siamini, siamini. Yaani wewe umekuja kumbe toka jana haujaniambia. Na unajua kabisa mimi ndo rafiki yako pendwa katika hichi kijiji. Lakini cha kushangaza hata habari huna rafiki yangu. Hey, Masailo, hey. Nimefurahi kukuona kwa kweli. Yaani mimi kiukweli niliposikia tu umekuja nikasema hapa naenda kuoga nibadilishe nguo niende kwa Masailo.
Sasa Mwananyika, wewe si ulionana jana wewe?
Ushaanza utani wako wewe. Yaani wewe uache utani wako wa shule. Tumeonana wapi? Mimi ndio kwanza nimekuja hapa nimekuona na nimefurahi baada ya kukuona. Unajua siku nyingi sana.
Kama jana hatujaonana. Sasa nani ambaye amekupa taarifa kama mimi niko hapa?
Wakulu, nimekuja kuleta majibu ya maagizo mlioniagiza. Wajadi amekuwa mkaidi, amekaidi kumtoa yule mtoto. Wajadi amekataa kata kata. Mimi nilimpa maagizo kama anavyotakikana, lakini Wajadi amepinga, amesema mtoto aondoke popote. Amekuja anasema yule mtoto wa ardhi hapa, mtoto yule anasema Masailo. Kwa hiyo anasema yeye kama baba mkubwa amesema mtoto yule aondoke popote, anabaki hapa hapa. Kwa hiyo zoezi hili kwangu limekuwa gumu kubishana naye, nimeona haiwezekani. Nimekuja kwenu ili kujua tunafanyaje wakulu.
Mimi nilikuwa kisimani, Sada akaja akaniambia Masailo amekuja toka jana. Unajua iliniuma kidogo, afu nilifurahi kidogo, nikasema rafiki yangu, lakini ilinikera pale, kwa nini hajaniambia? Kwa nini rafiki yangu wa damu? Akaniambia kwamba alikutana na wewe, alikuwa shamba. Nikasema sawa, ngoja nikabadilishe nguo nimfuate huko huko. Ila hujabadilika sana mwenzangu, uko vile vile, wenzetu na vimili vyenu. Cheki sisi tushakuwa mimama mizee.
Lakini kwambia kitu kimoja rafiki yangu, mimi hata ingekuwaje, ilikuwa lazima tunifike nyumbani kwenu. Hata ningefanya nini? Yaani hapa nilikuwa naweka tu mazingira sawa, kila kitu kae tayari, kae mkao, nije nikuone. Mimi nawezaje yani nifike kwenye hiki kijiji afu nisikuone wewe? Ukizingatia ni muda mrefu kama hivyo hatujaonana. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri nimekuja na mtoto. Yaani hiko ndio kitu kikubwa. Sasa unajua mtoto lazima kwanza umweke vizuri, uweke mazingira sawa ndio uweze kutoka.
Pole sana, lakini kuna jambo tunaweza kufanya kwa sasa. Wajadi hawezi kuelewa, lakini kuna jambo natakiwa ukalifanye kwa Mwananyika.
Mwananyika, huyu mtoto wa Bisebo namjua vizuri. Niagizeni tena wakulu.
Yule Mwananyika tayari ameshasogezwa karibu na yule mwanajini mbaya, na lengo ni kwa ajili ya kutaka kuimuingiza kwenye matatizo Masailo. Sasa basi, nenda kamwambie, nenda kamtenganishe, kamweke mbali na yeye, usiruhusu karibu huo, kamwambie hiyo ni hatari, awe mbali, awe mbali.
Ndiyo wakulu, ninakwenda. Naomba wakulu mnisimamie kazi yangu iende sawa sawa. Na hata hivyo nauliza, nitakwenda kwa umbo lile lile la mara kwanza ama hivi nilivyo?
Masailo, una mtoto? Hey! Huyo shangazi yangu yuko wapi?
Na mtoto wa kike ametoka na kaka. Ametoka na kaka, sijui ameelekea wapi.
Mimi mwenzako bado sijafanikiwa, bado nahangaika hangaika, sijajaliwa. Sasa nimekukuta, Mguu wako, mguu wangu, tunaenda nyumbani. Nimekupikia miogo. Najua kabisa Masailo anapenda miogo. Nakumbuka enzi za shule. Tukitoka shule tunaenda nyumbani kula miogo. Twende nyumbani.
Kuna mbinu amezitumia yule mwanamke mwenye nguvu tofauti. Anamuingiza kwa kumpa vitu vidogo vidogo kama zawadi. Sasa tunakupa tena lile umbo, na leo utaenda tena na lile umbo lako, lile umbo la bwana mdogo asiyetambulika na kijiji. Nenda.
Sawa wakuu.
Sawa sawa.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Ah, bwana, huko mjini wenzetu mnatunyima nini?
Bwana, kiukweli kwa mjini maisha sio mabaya sana wala sio mazuri sana. Japo kwa sisi ambao hatujafanikiwa sana tunasema maisha magumu. Lakini sasa hivi ukishakuwa umeishi zaidi ya miaka kadhaa unakuta unaizoea na ile hali unachukulia ya kawaida. Afadhali nyinyi wenzetu huku njaa ikiuma unaingia shamba, unang'oa kishina kimoja cha miogo, maisha yanaenda. Mara umeparamia minazi, nazi mbili tatu, lakini siku kila kitu lazima uingie dukani. Lakini nashukuru kwa sababu tunaishi, tunapumua, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, kweli ndugu yangu, huku sisi ni hivyo, lakini na wenzetu pia. Lakini mimi naona wa mjini mna afadhali sana, kwa sababu tofauti na sisi huku hela yenyewe kukutembelea mwaka hadi mwaka, wewe mwenyewe unaelewa mazingira ya huku. Lakini kingine ndugu yangu, mimi nishaoa sasa hivi. Nimemwoa yule Sada ambaye mlikuwa mnasoma naye. Nadhani unamfahamu vizuri sana kwa sababu mlikuwa darasa moja. Kwa hiyo mimi nadhani nikasema ngoja nikuone kwa sababu jana ulikuwa hae hae sana unakimbia nini, hatujazungumza chochote. Nikasema sio kweli, leo lazima nije nikuone hapa ndugu yangu, afu na mimi ndo nitaendelea na mambo yangu mengine.
Kweli muda mrefu sana. Muda bwana. Miaka imekimbia. Miaka imekimbia. Mpaka umeoa. Miaka imekimbia. Mimi bwana kwanza nimefurahi kwa sababu ule kwanza ule uliyemuoa yule, mimi nawe darasa hili. Yule uliyemuoa wewe darasa hili. Kwa wewe upande rafiki upande shemeji. Upande rafiki upande.
Basi halina shaka kaka. Mimi nadhani wewe umefika.
Basi nimwage blaza hapa nikutoe.
Hamna shaka.
Ndio.
Hamna shida.
Dakika moja.
Why?
Blaza.
Naam.
Pole.
Asante.
Sawa, sasa kaka, mimi na kuaga kidogo, kuna jamaa yangu hapa nilikuwa naongea naye Isa hapo nje. Sasa namsindikiza hapa na kwake. Kwa hiyo toka kidogo lakini
Utachelewa kurudi?
hapana, sichelewi, sifiki mbali. Nafika tunafikiri karibu na kwake hapo, namwacha ninarudi.
Sawa. Sema kenda ukirudi nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Sasa kama kuna mazungumzo basi nafikiri ni kitu kimoja. Ngoja mimi nimwage tu hapo hapo ili tuongee.
Hapana. Wewe mpeleke yule msaiba wako na atakufuata wewe ndio. Kwa hiyo msindikize, ukisharudi tutazungumza, hamna shida.
Sawa, bwana amesema mimi nitapingaje bwana?
Ngoja mimi niende basi. Na mtoa tusichelewe basi.
Ah, haina shida.
Odi.
Karibu. Ah, Nyika.
Shikamoo.
Marahaba mwananyika, mzima?
Kwema.
Mambo yanasemaje?
Ah, safi.
Karibu sana.
Asante. Masailo nimemkuta.
Masailo alikuwepo lakini ametoka kidogo. Kuna rafiki yake yule Isa alikuja, kwa hiyo kuna sehemu kidogo kamsindikiza.
Ah. Niliongea naye, aliniambia nimfuate muda huu.
Basi sawa. Hachelewi kurudi. Na imani muda si mrefu atakuwa amefika.
Ah, mimi nitamsubiri tu hapa, siachelewi eh.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.